तेरे मेरे दरमियाँ है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ क्यों, साथ हम नहीं फैसले।
Okay. Basi nachukua fursa hii kukaribisha tena katika sehemu ya 204 ya Love and Secret, yani 204 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara ni hiyo ambayo inapita kwenye skrini yako sasa hivi mdogo mdogo, 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew, kwa sababu hiyo ndiyo namba ya kibiashara zaidi. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina saundi good sana.
साथ तेरे मुझको
Basi bila ya kumaliza zile dakika na sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 204 ya Love and Secret, yani 204 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado ni bolbol.
तेरे मेरे दरमियाँ है बातें अनकही।
Diyeceğim.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya.
Da kapağı.
Ali akiwa anajaribu kumwelekeza mtoto wake, mara simu iliweza kuita kutoka kwa Yakub, na alikuwa anapewa taarifa.
Efendim?
Akaambia na kusikiliza,
İlgili başka bir şey bulamadım Ali.
nimejaribu kutafuta kila kitu ambacho kinahusiana na Erniko lakini nimeshindwa kupata.
Kimle saklı çıkmaması
Kuna mtu ambaye ameficha kila kitu, na mtu amefanya kazi nzuri sana ili lengo asikamatwe. Amesawa basi, nishakuelewa. Haikuwa taarifa nzuri sana kwa sababu pengine angepata taarifa za Erniko angeweza kujua watu wake wote wa karibu.
Oldu. Ben de bak.
Aliambia hivi ndivyo tunavyofunga. Akaambia DJ ni mwanangu, kuna sehemu nahitaji kwenda, kwa hiyo nitatangulia nyumbani.
Tamam mı?
Kwa hiyo uende si nyumbani baba. Alimwambia usiofu, tutaenda, lakini kuna sehemu naenda kufanya shughuli moja hivi.
Geleceğim. Ama bir onları halletmem lazım.
Önemli işleri var oğlum.
Baba, kuna shughuli naenda kufanya, anahisi ni muhimu zaidi. Yaani anaongea kwa kisilani.
Diyeyim hemen geleceğim.
Aliambia nyie rudini nyumbani, jioni tutakuwa pamoja.
Anlaştık mı?
Sawa mwanangu? Aliambia ndiyo baba. Basi alimkisi ishara kwamba anamuaga, wataonana baadaye.
Hadi bakalım.
Basi tunarudi kwenye kikao cha wajumbe, kilikuwa tayari kimeshaisha na watu wanatawanyika, na mjumbe mmoja anapewa ishara na bwana Yugal kwamba tuko pamoja, usibaki hapa, sijui toka kushtukia. Huyu ni miongoni mwa wajumbe ambao walikuwa wamenunuliwa na Yugal ili aweze kusapoti.
İş
Anasema kila kitu kimeenda vizuri, kilichobakia saizi ni kumuondoa tu Ali.
sıra Ali Pilot bana inanmadı.
Pilot yes ameshindwa kuniamini bwana.
Bakalım Ali'nin kendi
Tutaona sasa kama hataamini, kama atasikia kutoka kwa Ali mwenyewe.
göreceği.
Ali mwenyewe akiwa anazungumza.
Ne diyorsun Uygar?
Unamaanisha nini Yugal?
Nasıl konuşturacaksın?
Utawezaje kumfanya Ali aweze kuzungumza?
Kolay.
Akaambia ni rahisi sana. Jambo rahisi sana kumfanya Ali azungumze. Na pilot atamsikia Ali akiwa anazungumza ye mwenyewe kwa masikio yake.
Uygar'ı
Akamwambia nilikupatia Yugali pamoja na silaha ambayo alikuwa amemuua Mr.
öldürdüğü cinayet ona teslim.
Coxal, lakini matokeo yake mtu hayuko gerezani.
Dışarı
Akaambia Ali, Yugali amejaribu kubadilisha silaha katika chumba cha uchunguzi.
kanıt odasında Uygar
Mimi ningefanya nini?
ispatlı
Nimejaribu kwa kila njia lakini nimeshindwa kuprove. Akamwambia Mr. Kutbey, kila kitu ambacho kinahusiana na Mr.
Erniko'ya dair
Erniko kimefichwa.
hiç yaşamamış gibi.
Yaani kama vile huyu mtu huyu hajawahi kuishi kabisa katika hii dunia.
Şimdi olmadığını demiyorsun değil mi?
Hivi unategemea nini? Mimi nitashindwa kukuhisi kitu kweli?
Evet.
Akaambia sawa, kuna baadhi ya vitu nimeficha kweli.
İlgili her ne varsa hep
Nimeficha vitu vingi ambavyo vinahusiana na Erniko.
Kurt Bey.
Akaambia Kutbey, kwa nini umeficha?
Neyi çalışıyorsun? Neyi?
Na nini ambacho umeficha?
Niye?
Alimwambia nimeficha kwa sababu kuna baadhi ya watu wanataka kuwaua ambao walikuwa ni watu wa Erniko.
Adamların başka ne?
Kwa nini nilikuwa nimeficha hivyo tu?
Benden niye şüpheleniyor?
Kwa nini unihisi vibaya kwa kuficha hivyo vitu? Na miaka mingi imeshapita.
Bak.
Akaambia sikiliza,
Demet bana. Ama
mimi siwezi kumuona mtu anakupiga risasi wewe na nikamwacha.
ne kadar değerlisin
Unashindwa kuelewa tu. Wewe kwangu ni mpendwa, ni mtu ambaye ninakupenda sana. Huna tofauti na mwanangu.
Nasıl bana bunları soruyor?
Nawezaje kukuacha uangamie hivi hivi?
Soruyorum.
Akamwambia ngoja nikwambie kitu.
Bir şey sakladığını görebilirim.
Kwa sababu nimeona kuna baadhi ya vitu vimefichwa na ambaye unanificha ni mimi.
Yanılıyorsun Ali.
Akamwambia unakosea sana.
De çok yanılıyorsun.
Unakosea sana kunifikiria mimi vibaya.
Umarım.
Akamwambia natumaini insha Allah niwe nakosea hivyo hivyo Mr.
İnşallah dur Kurt Bey.
Kutbey.
Yoksa gördüğünüz
Lakini na uendelee kunifikiria hivyo hivyo kama mwanao.
Anda amansız düşman
Lakini pindi itakapofika utakapokuja kuwa adui yangu, utatambua vizuri, kwa sababu unajua nini ambacho nawafanya maadui zangu.
ne yaptığımı.
Basi baada ya kumpa ujumbe huo, kisha aliweza kuondoka ile eneo na kumwacha Mr. Kutbe akiwa bado anatafakari yale mazungumzo ambayo amepewa.
Başka yerlere de bakarız.
Alimwambia, lakini tunatafuta ukumbi, ni mapema sana.
Hem daha
Kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tuyafanye.
lazım.
Kwanza tunatakiwa tupange tarehe ya ndoa. Kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanye, lakini tunakimbilia ukumbi.
Hazırlıklar. Düğün salonu en yer pilot.
Lakini kwa sababu kinakujia kitu akilini mwako, utafanyaje sasa? Alimsimamisha kwanza. Alimwambia, naomba unisikilize.
Senden ne istersen
Chochote ambacho unataka, chochote ambacho unahitaji, mimi nitafanya vile ambavyo unahitaji mpenzi.
yoksa bile
Mistari ambayo anaongea pilot bwana ya Yuda Fada na inakili, naye akamwambie Ezgi wake, anaiandika vile vile. Duygu alimwona anaandika andika. Leo vipi?
Daha
Yuda Fada, unaandika nini kwani?
Pilot
Naandika maneno ambayo ameongea kaka pilot ambaye alikuwa anakuambia wewe. Kwa nini?
olan aşk.
Nataka na mimi nikamwambie Ezgi. Akamwambia Yuda Fadi, sikiliza.
ben kendi cümleleri lazım.
Ezgi, mwambie maneno yako mwenyewe.
Kadınlar lerden hoşlanır.
Usimwambie maneno ya watu wengine, kwa sababu wanawake siku zote hawapendi maneno ya watu wengine, wala maneno ambayo yapo katika vitabu.
ben
Mwambie maneno ambayo yanatoka ndani ya moyo wako.
içinden kimseyi de tak
Msikilize Duygu anachokwambia. Mwambie maneno yako, usiige vitu. Sawa? Anaendelea kuandika.
yazıyor.
Yazıyor.
Basi sawa jamani. Alipoangalia mbele aliweza kumuona Ezgi anakatisha mtaa. Ezgi ni mdada wa mishemishe, muda wote ananesa nesa tu kwenye barabara za Istanbul. Basi mara mizigo iliweza kudondoka chini.
Ezgi.
Ezgi,
Dur ben toplarım.
ngoja nikusaidie. Si ungeniambia nije kukusaidia kubeba hivi vitu? Kwani ulienda mwenyewe? Lakini
Sen niye bana haber vermedin? Ben gelir taşırdım.
ungeniambia tu ningekuja.
Sağ ol.
Kaambia hamna, nimeitaka tu kubeba mwenyewe.
Ben
Ne kadar çok böyle.
Nini? Umenunua vitu vingi sana.
Doğum günü şeyleri var.
Kama vile ni birthday ya mtu hivi eh?
Var yoksa günü?
Ya nani? Alimwambia ni happy birthday yangu.
doğum
Nimewaita marafiki tutasherehekea.
çağırdım, ona hazırlık yapıyordum.
Aa, senin doğum günün mü?
Ah. Kwa ni birthday yako kumbe?
Keşke haberim olsaydı.
Sasa mbona hukuniambia? Hii ni kununulia zawadi, lakini ungeniambia tu.
Sana yapmam lazım. Çünkü sen çok güzelsin.
Kwa sababu wewe ni mzuri.
Yok daha zaten okuldan birkaç
Akaambia hapana Yudavadi. Kuna marafiki tu ambao nimewaalika kutoka chuoni. Hao wanatosha.
insanlar sıkılıyor.
Mimi sitaki uje kwa sababu utaboreka.
Ezgi,
Hawaendani na wewe. Akaambia Ezgi, mimi kama wewe upo siwezi kuboreka.
sıkılmam.
Mimi nitakuja.
Sıkılmam.
Yok vallahi
Hapana, usije. Utajisikia vibaya. Wale ni watu wa chuo, wana tabia mbaya.
Ben seni tanıyorum.
Akaambia Ezgi, mimi natosha kwangu.
O bana yeter. Merak etme.
Yaani mimi nikikuona wewe tu
Ben gideyim sana şimdi çok güzel bir hediye almam lazım. Bir de
wala sina wasiwasi, nitavaa vizuri, nitakuja. Basi aliweza kuondoka, lakini ameondoka na mizigo ya watu. Ezgi, nitarudi bwana. Nitakuja.
sana.
Chukua mizigo.
Ben geliyorum.
Ngoja nikakutafutie zawadi ya birthday yako.
Bir hediye almam lazım.
Zawadi nzuri ambayo itakuwa kama wewe mwenyewe.
gelmedi.
Lazima aelewe penzi langu. Sasa kwani nimwambie aje lakini? Okay, basi tunarudi kazini kwa Sevda akiwa anawahudumia hudumia watu. Mme wake Yugari pia amekuja.
Afiyet olsun.
Amekuja anataka ahudumiwe. Ile anaangalia vizuri anakuta mtu anamuita, "Samani." Yaani kama mteja vile. Yugari anakera. Yaani anakera mpaka kumoyo. Ilibidi amsogelee.
Sen ne arıyorsun burada?
Unafanya nini hapa?
Karımı?
Anaambia mke wangu. Akaambia usisubutu kuniita mke wako. Mimi sio mke wako.
Bana sakın bir daha karım deme.
Neden?
Alimwambia hivi uoni? Wewe sio mke wangu kweli? Uoni pete?
Şimdi karımın elinden bir kahve.
Nimekuja hapa kunywa kahawa ambayo imetengenezwa na mikono ya mke wangu.
Yani biz birlikte yaşarken bana pek kahve
Inabidi nianze kuzoea vitu maana tutaanza kuishi pamoja muda si mrefu.
içtiğimi de bilmezsin.
Nitengenezee kahawa ambayo sukari kidogo, isiwe nyingi sana.
Ya da sağ senin elinde tatlanır.
Naamini itakuwa tamu.
Zıkkımın kökünü iç.
Utakunywa sumu nakwambia. Basi mtaani kuna watoto walikuwa wanacheza mpira pembezoni kidogo mwa nyumba ya Mwalimu Ali.
Anne.
Mama, naweza nikacheza mpira na mimi pia?
Oğluşum, sabahtan
Akamwambia asubuhi tumekimbia sana, inatosha.
Anne.
Hapana mama, tafadhali niruhusu basi na mimi nicheze japo kidogo tu.
Hadi tamam.
Akaambia okay, lakini usiende mbali sana.
Oyna ama dikkatli ol. Uzak bir yere.
Ilibidi asogee. Akamwambia usiende mbali eh.
Kisha Ozlem aliweza kuingia ndani na kumwacha Aldijan akiwa anatamani naye acheze mpira kama wenzake jinsi wanavyocheza. Basi alimletea hiyo kahawa, akaambia kahawa hii hapa, umeshapata.
Senin elinden kahve içmek gibisi de yok.
Hakuna kitu kizuri kama vile kunywa kahawa ambayo imetengenezwa na mke wangu.
Servetin arasında burada çalışman canımı sıkıyor ama neyse.
Değil bana tüm servetini. Dünyanın servetini önüme sersin.
Akamwambia hata kama kungekuwa na jambo gani, mimi siwezi kuwa mke wako na wala sipo tayari kuwa mke wako.
Görmektense
Yaani kila ninapoiona sura yako, yaani kama vile ninakufa hivi.
ederim.
Sen eskiden böyle değildin.
Haukuwa hivi zamani. Siku hizi kama kuna vitu vimebadilika hivi.
Söyleyeyim mi?
Lakini tabia zako hizi zinafanya nazidi kuvutiwa na wewe.
Daha çekici gibi.
Yaani unakuwa vile ambavyo mimi nahitaji. Najaribu tu kumkera.
Sen normal değilsin.
Akaambia hivyo ni chizi.
İşte tam da bu öfkeden bahsediyorum.
Naongea kwamba tabia zako zinafanya nizidi kukupenda zaidi. Yaani kadri unavyozidi kuwa kwangu hivyo, yaani unazidi kunivutia zaidi.
Çok aşık. Pardon.
Njoo.
Ya bu önemli bunlar.
Kuna simu inapiga hapa ambayo ni ya muhimu sana.
Efendim.
Nakusikiliza.
Her şey hazır mı?
Kila kitu kiko tayari?
Tamam.
Basi sawa, nakuja.
Kusura bakma karıcığım.
Akaambia samani wife. Nisamee sana mke wangu, kuna dharura kidogo, kwa hiyo nakuacha peke yako hapa.
Tamam.
Nitamani tuendelee na mazungumzo lakini kuna jambo la msingi.
Sana hak ettiğin hayatı verebilmek için
Nataka nifanye kazi kwa juhudi ili niweze kupa maisha mazuri mke wangu.
kolay gelsin.
Uwe na kazi njema basi. Yaani Sevda amemchoka ile mbaya, lakini atafanya nini sasa? Uvumilivu ndo ambao unahitajika zaidi. Basi mpira ulimfikia Aldijan.
Sen bizim mahalleden misin?
Wewe unatokea mtaani hapa?
Ben burada
Alimwambia ndio, babangu mimi anaishi hapa. Mbona sijawahi kukuona hata siku moja?
kimin o? Hüroğlu'nun.
Babangu ni Al Hogul, ni huyu shujaa ambaye anaishi hapa.
Kahraman. Annem de Sevda.
Akamwambia kwa hiyo Sevda ni mamako ama?
O benim değil.
Akamwambia hapana, Sevda sio mamangu.
Hoca burada parkta.
Lakini Sevda aliolewa na Mwalimu Ali hapa.
Anne ne olması lazım?
Akamwambia ni mke wake.
Hadi şu topu atın ya.
Turushie mpira basi bwana. Kwa hiyo maneno haya mtoto kidogo alikuwa hajayapenda, kwa sababu kuna chuki ambazo anatengenezewa na mama yake kuhusiana na Sevda. Basi Sevda baada ya kumaliza maliza kazi moja kwa moja aliweza kukimbia mpaka kwa Ali.
Ali?
Ali, hii ndo sehemu yao siku hizi ya kukutana. Aliweza kumkumbatia mtoto mzuri Sevda Egrimez. Anachezea nywele za mtoto, mashallah, mtoto mrembo. Nyie mnaonyoaga vipara bwana, mnatukela. Kuna sehemu za kunyoa vipara lakini sio kichwani.
Bir şey mi var?
Kuna kitu kimetokea eh? Mbona uko hivyo lakini?
İyiyim.
Akamwambia hamna kitu, niko sawa. Kweli? Unaonekana kama vile uso wako umevimba hivi, kama ulikuwa unalia, una huzuni. Nini shida mpenzi?
Ali iyiyim.
Akamwambia hapana Ali, mimi niko salama.
Sana öyle.
Nipo okay. Labda mawazo tu, nilikuwa nakufikiria wewe.
Sen nasılsın?
Akamwambia vipi kuhusu Aldijan?
Alican nasıl?
Anaendeleaje? Aldijan amerudi ndani. Aldijan vipi? Sasa unacheza mpira ambao umerudi haraka sana.
Ne oldu?
Onlarla oynamıyorum.
Mama, kuna watu wameniambia maneno ambayo sijayapenda.
Anneciğim, kim dediler sana?
Nini tena? Wamekwambia maneno mabaya?
Buradaki çocuk bana Sevda annemi.
Kuna mtu ameniuliza kwamba dada Sevda mimi ni mamangu.
Aa, nereden çıkarmış ki acaba?
Wamepata wapi maneno hayo?
Babamla Sevda öyle dedi.
Wanasema dada, baba pamoja na Sevda walikuwa wameoana.
Babam Sevda.
Lakini nilipomuuliza baba alisema kwamba Sevda ameolewa na mtu mwingine.
Evet oğlum, başkası.
Ndio hivyo. Sevda ameolewa na mtu mwingine. Kwa nini sasa wanasema hivyo? Anasema hebu sahau kuhusu hayo yote.
Boş ver bunları. Gel bak biz seninle bir oyun oynayalım.
Tucheze mchezo mimi na wewe.
Sonunda da kimin kim olduğunu
Mchezo mmoja hivi, mchezo ambao mtaa mzima watakuja kujua mamako ni nani. Wataacha kusema Sevda kwamba ni mamako.
Söyle.
Ne istiyorsun?
Unajua nini ninachohitaji? Unataka nini?
Can,
Yeye anataka mimi, Aldijani pamoja na wewe tuweze kuishi pamoja.
üçümüz içelim istiyorum.
Unaonaje hilo?
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 204 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Twende moja kwa moja hadi katika sehemu ya 205 ya Love and Secret.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince nafile dersin bir küçük elveda.